الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرفنا على الأمم بالقرآن المجيد، ودعانا بتوفيقه على الحكم إلى الأمر الرشيد، وقوم به نفوسنا بين الوعد والوعيد، حفظه من غير تغيير الجهول وتحريف العنيد، وحفظه من تغيير الجهول وتحريف العنيد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أحمده على التوفيق للتحميد، وأشكره على التحقيق في التوحيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يبقى ذخرها على التأبيد، وأن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى القريب والبعيد، بشيرا للخلائق ونذيرا وسراجا في الأكوان منيرا، ووهب له من الفضل خيرا كثيرا، وجعله مقدما على الكل كبيرا من فضله، ولم يجعل له من أرباب جنسه نظيرا، ونهى أن يدعى باسمه تعظيما له وتوقيرا، وأنزل عليه كلاما قرر صدق قوله بالتحدي بمثله تقريرا، فقال تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأشياعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد لكم حميد الله جل وعلا لكم تكي صالة وسلام mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah jalla wa ala kwa fadhila zake na rehema zake juu yetu ametufanya sisi kuwa ni miongoni mwa walioidiriki Ramadhani hii. Bila shaka wapo wengi katika watu walikuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita na baada ya hapo, lakini hawakuweza kuidiriki Ramadhani mwaka huu kwa sababu muda wao wa kuishi duniani umekwisha. Allah tabaraka wa taala akawaondosha katika huu ulimwengu. Na hili sio kujitakia, bali ni jambo la lazima kwa kila mwanadamu na kila nafsi, muda wake utakapokuwa umetimia kuhama na kuondoka katika hii dunia kwenda mbele ya Mola wake. Lakini Allah jalla wa ala ametuwafikisha tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tukawa ni miongoni mwa hao waliodiriki. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akatuwezesha wengi wetu katika ambao tumeudiriki mwezi huu tukiwa katika afya na siha, tukaweza kuufunga, kwa sababu pia wapo katika Waislamu ambao wanatamani lao wangelikuwa na afya njema na siha timam ili waweze kufunga, lakini ikazuia baina yao na matamanio yao au na matashi yao, kizuizi kikazuia baina yao. Wengine wakawa katika maradhi mazito, wengine maradhi ya katikati. Ala kulli hali, kuna watu katika Uislamu hawawezi kufunga, lakini nia yao ni kufunga kama ilivyokuwa kawaida yao kwenye miaka iliyopita. Hawa Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa kadiri ya nia zao na kwa kadiri ya yale waliotanguliza huko nyuma. Hii sisi tukawa tunaweza kufunga tukiwa na afya, tukiwa na siha. Hii kadhalika ni katika neema zake Allah jalla wa ala. Kadhalika Allah akatupa umakinifu na utulivu wa kuweza kuhudhuria Katika nyumba za Allah tabaraka wa taala kutekeleza sala za jamaa, kadhalika kukaa baada ya sala hizo na kusoma sehemu katika maneno ya Allah jalla wa ala na kufahamishana. Na hili nalo ni katika mambo makubwa yenye fadhila ndani yake, kwa sababu watu wengi wamezuiliwa neema hii, ima kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao au kwa sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wao, ima kwa sababu ya lahu, watu kupumbazika na mambo ya kidunia, ikawa wengine wamekaa mida hii wanazungumza tu mazungumzo yasiyokuwa na faida, wala hayana mafungamano na dini, wala hayana mafungamano na saumu, hayawazidishi chochote katika akhira yao. Wengine wamekaa katika mabaraza wakitazama drafti, karata na mengineyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini Allah jalla wa ala kwa fadhila zake na rahma zake akaweza kutuafikisha sisi tukakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, yani katika msikiti, kwa ajili ya kukisoma kitabu chake Allah jalla wa ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim rahimatullahi alayhi, ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wamajtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'inda wa man batta bihi 'amaluhu lam yusri' bihi hasabuhu, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hawakukusanyika watu wa aina yoyote katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa watu hawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, na ikawa wanadurusishana baina yao, wanasomeshana baina yao, illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa huwashukia juu yao sakina, yani utulivu, wa ghashiyatuhum ar-rahma, na inawafunika wao rahma, wa haffatuhum almalaika, na malaika huwazunguka wao, malaika huwazunguka wao. Kisha kadhalika Mtume صلى الله عليه وسلم anasema wa dhakarahumullahu fi man inda, Allah tabaraka wa taala atawataja au huwataja kwa wale walioko kwake, yani inda almalai al'a, huwataja kwa uzuri, kwa kuwa waja hao wamekusanyika, wamekaa katika nyumba yake wakisoma kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia katika hadithi hii kwa kusema waman batta bihi amalu, na yule ambaye imemchelewesha yeye amali yake, lam yusri bihi hasabu, haitampeleka haraka yeye hasabu yake, fakhri yake na nasabu yake, haitamsaidia kitu. Maadamu amali zako hazikukusaidia, hazikukutosha, basi sharafu yako na nasabu yako na ukoo wako hautakusaidia kitu katika kusogeza mbele katika yale uliyochelewesha katika amali. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa sisi Waislamu tuyape kipaumbele, hasa suala la kusoma na kusomeshana baina yetu, na hasa kusomeshana kitabu cha Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yanafungamana kwenye kukifahamu kitabu cha Allah, kwa sababu mwongozo wote uko ndani ya kitabu hiki. Mwongozo kwa waumini, mwongozo kwa wamchao Allah uko ndani ya Quran, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin. Allah tabaraka wa taala anasema Alif Lam Mim. Allah ndiye anayejua zaidi muradi wa neno Alif Lam Mim. Kisha akasema hicho ni kitabu, yani hiki Quran, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa wakfu wa kwanza, wakfu mwingine la raib, kitabu hakina shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna mwongozo kwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anayetaka hidaya, anayetaka salama, anayetaka isma, basi anatakiwa alazimiane na kitabu hiki kitukufu, yani kitabu Quran ambacho kimekusanya maneno ya Allah tabaraka wa taala. Watu wengi wamepitwa na kuisoma Quran, kwa maana kwamba watu wengi hawajui kuisoma Quran, na huu ni mtihani. Na wengi katika wenye kuisoma Quran ambao wajua kusoma herufi zake wamepitwa na kusimamisha Hurufi zake zinavyotakiwa, ni kuisoma Qur'ani kama inavyotakiwa, na huu pia na mtihani mwingine. Na wako katika hao wenye kusoma Qur'ani vizuri, wakasimamisha hurufi zake, wakazitoa makhariji zake vizuri kwa sauti nzuri ranana, lakini ikawa tatizo kubwa lililopo hawafahamu maana yake, na huu nao ni mtihani mwingine. Ikawa watu husoma Qur'ani lakini kinachosomwa hakifahamiki. Hili nalo vile vile ni tatizo. Na pia wapo ambao huisoma Qur'ani wakafahamu maana yake, lakini ikawa hawajihukumu kwa Qur'ani kwa kufuata adabu na mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hili nalo tatizo kubwa, na haya yote yanaingia katika sampuli ya hajr, kuihama Qur'ani. Kwa hiyo sisi tutajitahidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kusomeshana angalau aya chache katika Qur'ani ili tuzifahamu maana zake. Na kwa mwaka huu wa 1436 Hijria tutakuwa na sura inaitwa Suratul HUJRAAT. Suratul HUJRAAT. Tutakuwa na sura hii, sura ambayo imesheheni adabu nyingi na mambo mazuri mazuri, mambo mazito yanayowahusu Waislamu almu'minun. Kwa hiyo tutajaribu kuzitazama aya kutoka mwanzo wa sura hii mpaka mwisho wake, ikiwa Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha katika hilo. Suratul HUJRAAT, labda tuanze kueleza ile malamih na ile haikali ya sura hii, muundo wa ile sura au sura hii ambayo tuko nayo. Ukiitazama sura hii kama uliwahi kuisoma kwa umakini, utaona sura imeanza na adabu, miongoni mwa adabu tukufu pale ambapo Allah tabaraka wa taala amewaadabisha Waislamu mbele ya sheria ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawataka wasitangulize rai yoyote wala maoni yoyote, ndipo itakapokuwepo sheria ya Allah tabaraka wa taala ishajitokeza na kuweka mwongozo. Kama kuna maandiko ima ya Qur'ani au ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoelekeza jambo fulani, au maandiko yanayoamrisha jambo fulani au yanayokataza jambo fulani, basi Waislamu hawatakiwi kuweka rai zao katika mafunzo hayo, katika maandiko hayo, zaidi ya kufuata kile ambacho kimetajwa au kuelezewa na Qur'ani au mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sura hii ibtadaat as-suratu al-karima bil adabi ar-rafi'i alladhi addaba Allah bihi al-mu'minin tijaha shari'ati Allah wa amri rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa alla yubrimu amran au yabtadi'u ra'ya wa yaqdu hukman fi hadrati ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam hatta yastashiruhu wa yatamassaku bi irshadatihi al-karima. Hawataruhusiwa Waislamu. Sura ilivyoanza imeanza na adabu hizo tukufu, zimeelekeza Allah tabaraka wa taala amewatia adabu na kuelekeza Waislamu mbele ya sheria tukufu ya Allah na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wasipange jambo lolote wala wasianzishe rai yoyote au kuhukumu hukumu yoyote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wamtake ushauri na kadhalika washikamane na muongozo atakaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muongozo wake mtukufu. Kwa hiyo hakuna rai katika dini mbele ya nas, mbele ya andiko la kisheria. Kadhalika baada ya maelezo hayo, thumma intaqalat as-sura ila adabin akhar, sura ikahama kwenda kwenye adabu nyingine, sura ikahama kwenda kwenye mafunzo mengine, wa huwa khafdhu as-sauti idha tahaddathu ma'a ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam ta'dhiman liqadri. Kisha sura ikahama kwenda kwenye adabu nyingine. Adabu yenyewe ni adabu ya watu kuinamisha sauti watakapokuwa wanazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu au kwa ajili ya kuadhimisha cheo chake, wahtiraman limaqamihi as-sami wa janabihi as-sa'id, kwa sababu na kwa ajili ya kutukuza, kuheshimu, kwa ajili ya kuheshimu makamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyo matukufu. Fa innahu laysa ka'ammati an-nas, kwa sababu yeye si kama watu wote, si kama yoyote, bal huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min wajibi almu'minin an yataadabu ma'ahu fi alkhitab, na katika adabu, miongoni mwa adabu za waumini ni watu kufanya adabu na kufanya heshima wakati wanapomsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'a at-tawqir wat-ta'dhim wal-ijlal, katika ni kuheshimu, kuadhimisha na kutukuza. Thumma ta'muru as-sura al-karima al-mu'minin bi'adami sama'i lil-isha'at. Kisha ukitazama sura utaona imehama, imekwenda katika sehemu nyingine, ikiwa inawaamrisha Waislamu wasiwe na tabia au kuto kusikiliza uvumi, maneno ya uvumi. Wataamuru bitathabuti min al-anba'i wal akhbar, na sura inaamrisha watu kutafuta uthibitisho kwenye habari. Habari inapokufikia watakiwa utafute uthibitisho wake kabla ya kutoa hukumu na kabla ya kuizungumzia. La siyama in kana al-khabaru sadiran an shakhsin ghairi adilin au muttahamin, hasa hasa habari itakapokuwa imetokana na mtu ambaye si mwadilifu au ni mtu mwenye kutuhumiwa au mtu aliyekuwa katika hukumu yao, kwa maana kwamba hatujui uadilifu wake. Pengine mtu akawa hatujui kwamba ni mwadilifu wala hatuna tuhuma dhidi yake, lakini hatumjui mtu huyu ni nani, hatujui ni mwadilifu au la. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari na tufanye tathabut kwenye habari yake. Bali inatuamrisha moja kwa moja kufungua mlango wa kuwazungumza watu katika kutukuu habari, na haya yatakuja maelezo yake tutakapokuwa tumeizungumzia aya hiyo bilkhusus. Kadhalika, thumma da'at as-sura ila al-islah baina al-mutakhasimain, kadhalika naweza kusema baina al-mutakhasimin. Sura ikalingania na ikaita kwenye kufanya islahi baina ya wenye kuhasimiana. Iwapo ndugu wawili, jamaa wawili wamehasimiana, makabila mawili, koo mbili, watu wa pande mbili wamehasimiana, sura hii inawaamrisha Waislamu kupupia kufanya sulhu baina yao, wadafi udwani albaghin, pamoja na kuondosha na kuukinga uadui wa wenye kufanya uasi, kufanya baghi, kuhakikisha kwamba anayefanya baghi na kuvuka mipaka basi anachukuliwa hatua zenye kunasibiana na uadui wake. Kadhalika ukiisoma sura hii inaitwa Suratul HUJRAAT, utaona kwamba sura hii hadharat min as-sukhriya walhamzi wallamz. Suratul HUJRAAT baada ya haya tuliyataja, pia ikazungumzia, ikatahadharisha sura hii mtu kumfanyia maskhara, kumfanyia sukhriya, kumfanyia istihzai, kumdharau. Sura imezungumzia, imekataza, imetahadharisha dharau. Kadhalika kufanya hamz. Kuna watu ni humaza na kuna lumaza. Ikawa hamzi ni mtu kumtaja mtu au kumsema mtu kwa isharati, ama kwa kutumia kope za macho au nyusi au midomo, ukabetua midomo baada ya fulani kupita, ukamsema kwa ishara kwa lengo la kumdhalilisha na kumfanya aonekane duni. Na lamzi ni kubeza, ukambeza mtu, ukazungumza maneno ya kibehi au ukambandika jina ambalo halipendi la kumdhalilisha. Kwa sura hii imekataza mambo haya. Wanafarat min alghiba, kadhalika sura katika aya zake nyingine ikakataza kabisa, ikataja kwa ubaya kabisa suala la kusengenya, watajassus, na kupelelezana. Ukaanza kumpeleleza mtu fulani, afanya nini ndani kwake, asema nini, azungumza na nini na mke wake, kuna jambo gani, ukampeleleza mtu undani wake utakujua. Kadhalika sura hii imezungumzia swala la atajassus, imekataza. Wadhanni sayyi, kadhalika sura ikakataza, yani min alghibati watajassusi wadhanni sayyi. Sura pia ikakataza dhana mbaya, mtu kumdhania mwenzako dhana mbaya, mimi naona kadha wa kadha, mimi nadhania hapa kuna kitu, ikawa unajenga mambo yako kwa dhununi dhidi ya ndugu yako Muislamu. Sura hii pamoja na ufupi wake, kwa sababu utazama sura hii aya zake utazikuta ni aya 18 tu, lakini mambo yote haya yametajwa katika sura hii moja.
Kadhalika sura imekataza dhannu sayyi bilmu'minin wada'at ila makarim al-akhlaq. Kitazama sura hii inalingania na kuita watu wajipambe na tabia njema. Ilipokataza masawi al-akhlaq, sura ikawalingania watu katika makarim al-akhlaq wal fadail al-ijtima'iyya, na mambo bora ya kijamii. Kwa maana inamtaka Muislamu awe na tabia hii na asiwe na tabia hii. Zikatajwa tabia zile ambazo salbiyat, alafu zikakatazwa, zikatajwa ijabiyat zikaamrishwa. Tabia mbaya zikakatazwa na nzuri zikaamrishwa, kama ulivyokuwa ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi ili kutimiza tabia zilizokuwa tukufu, tabia njema. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni Mquraishi, lakini adabahu rabbuhu tabaraka wa taala fa ahsana ta'dibahu. Kwa hiyo khuluqi yake na tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama tabia ya Makuraishi. Khuluqi yake na tabia yake ni kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad uko kwenye tabia ambayo ni adhim. Hakusema khuluqin hasan wala khuluqin karim, ambayo adhim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yeye amekuja kuyatimiza haya makarimul akhlaq, tabia njema ambayo ni katika vitu ambavyo vitawasaidia watu kuingia kwa wingi katika janna. Mtu akishakuwa muwahid na dhu makarimul akhlaq, basi ajue kwamba fahani allahu, fahani allahu, kwa sababu atapata janna kwa tabia njema. Na tabia njema ni zile alizozifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile zilizoelezwa ndani ya Qur'an. Thumma ikhtatamat as-sura bil hadith anil a'rabi, kisha sura ikahitimisha mazungumzo yake kuhusiana na bidui alladhina anil a'rabi alladhina dhannu. Sura ikazungumzia ikahitimisha kuhusiana na mabedui ambao walidhania anna al-imana kalimatan tuqalu, anna al-imana kalimatun tuqalu bil-lisani, kwamba mabedui ambao walidhania tu kwamba imani ni mtu kutamka tu kwa ulimi kwamba mimi Muislamu, mimi muumini bwana, mimi imani yangu ni kadhaa. Sura imehitimisha ikataja jambo hili kwamba imani haiko hivyo, na wao kwa sababu ya kudhania huko, jau yamunnuna ala rasuli sallallahu alaihi wasallam imanahum, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasimulia imani yao. Fabuyina au fabayana haqiqatahu au haqiqata al-iman wa haqiqata al-islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani akawabainishia hakika ya imani ni nini na hakika ya Uislamu ni nini, Uislamu ni nini na imani ni nini. Kwa sura hii pia ikawa ndio imetumika kubainisha hilo. Sura hii iliteremka baada ya sura al-Mujadala. Sura hii Suratul Hujurat iliteremka baada ya sura inayoitwa Suratul Mujadala ambayo ni qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sura hii Suratul Hujurat. Kadhalika tukisema hivyo kwamba itakuwa sura hii imeshuka Madina, hiya madaniya, itakuwa ni sura ya Madina. Na tofauti tunaposema kwamba sura hii ni ya Makka na sura hii ni ya Madina, wengi katika wanawachuoni maulama almuhaqiqun katika wanawachuoni wa Kiislamu wanaelezea kwamba tofauti baina ya sura ya Makka na sura ya Madina iko katika suala la hijra, kwa maana kwamba sura iliyoteremka kabla ya hijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama kutoka Makka kwenda Madina, sura yoyote au aya yoyote itakayoshuka kwenye kipindi hicho cha kabla ya hijra itaitwa sura ya Makka au aya hiyo ni ya Makka, hata kama imeteremka Taif, imeteremka Arafa na sehemu nyinginezo. Lakini maadamu imeteremka kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaambiwa sura hiyo ni Makkia. Na sura yoyote iliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, sura yoyote iliyoteremka kwenye kipindi hicho itaambiwa ni sura hiyo ni Madaniya, sura ya Madina. Ni mamoja sura hiyo imeteremka Khaibar, Tabuk, Taif, Makka na kwingineko. Maadamu imekuja baada ya hijra itaambiwa sura hiyo ni Madaniya. Kwa hiyo al-ibra bizaman, bizamani nuzul, mazingatio katika wakati wa kuteremka sura hiyo, imeteremka baada ya muda gani, baada ya hijra au kabla ya hijra. Kwa hiyo sura hii imeteremka baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya zake, aya za sura hii ni aya 18. Sura hii ukizihesabu aya zake Tutaziona 18. Sawa? Kuna mtu ambaye kwake imezidi aya moja au mbili au imepungua? Aya zake ni 18. Na ukihesabu maneno yake, maneno utapata ni maneno 353. Faida tu. Herufi zake ni 1533. Herufi moja baada ya nyingine mpaka kwenye shadda pana herufi mbili pale zimehesabiwa, tuone kwamba herufi sura hii ni aya 18 na maneno 353 ina herufi 1533. Kadhalika katika upande wa kuteremka sura hii, ukiangalia mtiririko wa kuteremka kwake katika mpangilio kwanza msahafu, sura ya kwanza Fatiha, ya pili Al-Baqara, yani katika mpangilio msahafu, ya tatu Al Imran, unakwenda mpaka sura hii. Hii ni sura ya 49 kwa mpangilio wa msahafu. Suratul Hujurat, Suratul Hujurat ni sura ya 49. Na kwa kushuka sura hii ni sura ya 104, 106, afwan, 106 katika zile sura 114 zilizomo ndani ya Qur'an. Maana Qur'ani imebeba au msahafu umebeba sura 114 kuanzia suratu Al-Fatiha, Al-Baqara mpaka An-Nas ni sura 114. Sasa hii katika mpangilio wa kushuka, sio mpangilio wa msahafu. Mpangilio wa msahafu ni 49, lakini kushuka kwake ni sura nambari 106. Sura ya kwanza ni suratu Al-Alaq. Sura ya kwanza kushuka. Sura ya kwanza kushuka ni suratul Alaq, yani Iqra ndio sura ya kwanza. Sasa hii ikaja baada ya Iqra ikaja nyingine, ikaja nyingine, zikaja zikaja mpaka ikafikia hii ni ya 106 katika zile 114 katika taratibu ya nuzul. Ama katika sura za Madina kuteremka, hii ni sura ya 20 kwa sababu Al-Mujadala ni sura ya 19. Kwa hiyo hii ni sura ya 20 kuteremka kule Madina. Nadhani tushapata mwangaza kuhusu sura inayoitwa Suratul Hujurat. Neno Al-Hujurat ni wingi wa neno hujra. Hujra. Hujra maana yake ni chumba. Chumba. Chumba kile unacholala wewe, chumba. Hii inaitwa hujra pia vile kwa maana ya ghurfa. Pia hujurat ina maana ya nyumba, kwa maana ya buyut. Kwa hiyo imejumuishwa hujurat ikikusudiwa zile nyumba za wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anhun. Kuna sababu iliyopelekea sura hii ikapewa jina hilo. Sasa ukianza kuzitazama ayat, nasoma japokuwa aya moja leo. Hii aya kwanza ina maelezo marefu kabisa. Lakini kabla ya kuanza kusoma aya, sura hii inaizingatiwa ni sura ya mwanzo katika sura zinazoitwa Al-Mufassal. Hii katika kauli ya baadhi ya wanachuoni, kwa sababu baadhi yao wanasema Al-Mufassal inaanza kwenye Qaf, Qaf wal Qur'ani Al-Majid. Kwa hiyo baadhi yao wanasema mwanzo wa Al-Mufassal imeanzia hapa, tiwali au qisar, qisar Al-Mufassal, sio mpaka wapi? Mpaka amma. Wazungumza kwa uhakika. Nani atajibu? Sawa.
Kuanzia amma ndio kwenda kusoma.
Al-Mufassal, qisar al-mufassal,
Kwa hapa kama tiwani mafasi maneno yake lakini
tiwali al-mufassal. طيب, na kabla ya hapo zinaitwa yani kuanzia Ahqaf kurudi huko nyuma au Fathi kwenda huko nyuma. Fathi ndio iko nyuma, sio? Baada ya Fathi ndio kaja ile Fathi ni sura 48, inna fatahna laka fathan mubina.
hapa ndio hapo nakuja.
Sasa sasa kutoka Fathu mpaka huko Baqara zinaitwaje hizo? Nani anajua? Kwa sababu hii hapa tayari ni nasema tiwal al-mufassal, kuna qisar al-mufassal. Yasichukulie muda, nitaleta jawabu kesho insha Allah. Bali tuwe darasa kwa mtabidi mtafute kidogo na nyinyi mhangaike. Mengi tushasema, lakini ningeuliza idadi ya aya mngekaa mkaanza kuhesabu. Mshahesabia 1533 na idadi ya herufi. Kwa hiyo ukipata biidhnillah kwa kila herufi moja hasan 10 hasanat, sio? Mema 10. 10 mara 1533 kwa sababu ngapi ukisoma sura Al-Hujurat? Ikiwa Allah atakulipa 15,330, si kidogo, nyingi hizo. Yani katika kuzembea ukizikosa ni nyingi, lakini ukizipata bado hazitoshi. Unafahamu eh? Haya, labda tuanze kidogo na aya ya kwanza.
Qul Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqu Allah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi, tukienda neno kwa neno, sio enyi ambao wameamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Tutasema enyi mlioamini. Allah tabaraka wa taala akaanza na khitabu katika sura hii kuwasemesha kundi la watu fulani ambao wana sifa ya imani. Akasema ya ayyuhalladhina amanu. Na Allah tabaraka wa taala anapoanza aya namna hiyo, anapotoa khitabu yake akaelekeza kwa waumini, ni kama vile anavyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Abdullah ibn Mas'ud anasema imma khairun tu'maru bih au wa imma sharrun tunha anhu. Ikija khitabu ya ayyuhalladhina amanu, imma itakuwa ni khairi inaamrishwa au ni shari inakatazwa. Fa'ar'ihi sam'ak, basi wewe khitabu hiyo ichunge kwa usikivu wako, isikilize. Wastami' ilayhi lima fihi min alkhair, nasikiliza yale yaliyomo ndani yake katika khairi. Wa idha saddara Allah bil khitab ya ayyuhalladhina amanu, kwa hiyo Allah atakapoanza aya kwa kutoa tamko ya ayyuhalladhina amanu, dalla dhalika ala anna iltizama ma khutiba bihi min muqtadayat al-iman. Haya sema ni Ibn Mas'ud, sasa ni Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema aya itakapoanza, Allah atakapoanza na khitabu na tamko linalosema ya ayyuhalladhina amanu, ukiona hivyo enyi mlioamini, inafahamisha kwamba kulazimiana na kile ulichosemeshwa au kile kilichosemeshwa ni katika muktadhayati za imani, ni katika mambo yenye kupelekea katika imani. Wa anna mukhalafatahu naqsun min al-iman, na kwamba kukhalifu kwake ni upungufu wa imani. Hayo yatakayotajwa hapo baada ya ya ayyuhalladhina amanu, kuyatekeleza mambo hayo ni alama zenye kupelekea au ni mambo yenye kupelekea imani na dalili ya kwamba wewe una imani. Na haya yanayosemwa hapo baada ya ayyuhalladhina amanu, wewe ukiyakhalifu ni dalili ya upungufu wa imani. Sasa aya imekuja ya ayyuhalladhina amanu, na mara nyingi aya hizi ni katika aya za Madina, zimekuja kwa khitabu ya ayyuhalladhina amanu. Lakini ya ayyuhan nas, ghaliban khitabu hizi ni khitabu za Makka. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida alladhi, au ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Lakini ya ayuha nnasu ya suratu an-nisa makkiya au madaniya? Suratu an-nisa ni madaniya, ni sura ya Madina. Kwa hiyo ghaliban, lakini pia imekuja ya ayuha alladhina, ya ayuha alladhina kafaru, iko sura gani hiyo? Naam, Sura at-Tahrim. Yasemaje? La ta'tadhiru al-yawm. Tayib, na nyingine zimeambatana khitabu ya qul, qul lilladhina kafaru, qul ya ayuha al-kafirun. Tayib, kwa hiyo utakapoona ya ayuha alladhina amanu, hii ni khitabu maalumu, wanasemeshwa watu maalum, na ghaliban aya hizi ni katika aya za Madina, ni ishara miongoni mwa ishara mwa aya za Madina. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulih, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. La tuqaddimu ay la tataqaddamu, la tuqaddimu maana yake la tataqaddamu, msitangulie baina yaday llahi wa rasulih, baina au mbele ya Allah na mtume wake, msimtangulie Allah na mtume wake. Maana yake la tasbiqu llaha wa rasulahu biqawlin au fi'lin, maana msimtangulie Allah kwa kauli au kwa kitendo. Kadhalika imesema maana yake la tuqaddimu shay'an baina yaday llahi wa rasulihi, msitangulize chochote mbele ya Allah na mtume wake. Lakini yote haya maana yake ni mamoja, wakilahuma yasubbu fi masabbin wahid, yani maana la tasbiqu Allah wa rasulahu biqawlin wala fi'lin. Kwa la tuqaddimu, msitangulize, kadhalika msitangulie. Sote ni maana tafsiri sahihi. Tukisema la tuqaddimu kwa maana la tataqaddamu, Kwa maana nyinyi msimtangulie Allah tabaraka wa taala hisan wa maana, kwa hisia na kimaana, mkaleta rai zenu, mkaleta maoni yenu, mkafanya matendo, mkamtangulia Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Taona namna kumtangulia Allah na mtume wake ni nini. Kwa hiyo la tuqaddimu, kwa maana la tataqaddamu, nyinyi msitangulie. Na ukisema la tuqaddimu, ikaleta tarjama yake msitangulize. Ikiwa hakuna tataqaddamu ni tuqaddimu, basi maana yake msitangulize. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulize chochote, itakuwa mafuuli yameondoshwa. La tuqaddimu shay'an baina yaday Allahi wa rasuli, takadiria alkainuna al'amma, sio? Msitangulize chochote baina ya Allah na mtume wake. Na mfano haya imekuja katika hadithi, la tuqaddimu Ramadan bisawmi yawmin wala yawmayn, la taqaddamu wala tuqaddim, la tuqaddim kwa maana tataqaddamu. Msitangulie kufunga Ramadhani kwa kufunga siku moja wala siku mbili, kwa sababu utaingia kuifunga siku ambayo ina shaka ndani yake. Na imepokewa kutoka kwa Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu anasema Ammar bin Yasir, man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, atakayefunga siku ambayo inatiliwa shaka ndani yake basi amemwasi Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi akhrajahu al-Bukhari ta'liqan. Ala kulli hal, tuko katika neno la tuqaddimu, maana yake tataqaddamu, kadhalika maana yake tuqaddimu, zote ni maana moja. Msitangulize na wala msitangulie kumtangulia Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na neno tuqaddimu au tataqaddamu mathalan, tukilazimiana lafdhi la Quran la tuqaddimu, ataqaddumu baina yaday Allahi wa rasuli, kumtangulia au kutanguliza kitu mbele ya Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maana tofauti. Moja katika maana zake ni mtu kutanguliza au kuweka jambo ambalo Allah tabaraka wa taala hakulifunza ndani ya Qur'an wala hakulifundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukaona kwa rai yako, kwani mimi nilikifanya hili itakuwa lina ubaya? Lina ubaya gani? Wakatumia rai yako katika kufanya tahsini na takbihi. Na Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anatuambia, man istahsana faqad shara, yule mwenye kutafuta uzuri akafanya jambo uzuri kwa rai yake yeye, kwamba mimi naona kwamba halina ubaya, basi huyu tayari ashakuwa mtunga sheria. Kuna watu wanaotunga sheria, sasa huyu atakuwa ametunga sheria. Man istahsana faqad shara. Kwa hiyo miongoni mwa at-taqaddumu au taqdimu baina yaday Allahi wa rasuli ni mtu kutanguliza kuweka rai fulani katika dini au akazusha jambo fulani katika dini kwa rai yake akaliona kwamba hili ni zuri. Kwa hiyo tunaposema rai yake, si lazima awe yeye ndiye wa mwanzo, hata kama kuna mamilioni ya watu waliomtangulia ambao wameliweka jambo hilo, lakini maadamu yeye ameliunga mkono, na yeye pia itakuwa istahsanahu, idhan faqad shara, itakuwa ametunga sheria. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuufunga mlango huu wa watu kuweka au kuondoa katika dini bila ya idhini ya sheria, bali kwa maoni yao na rai zao, akasema sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, lazimianeni na mafunzo yangu, lazimianeni na mafunzo yangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha kwa ubainifu mbalimbali, akasema na kadhalika na mafunzo, mwenendo wa makhalifa walio waongofu wenye kuongoka watakaokuwa baada yangu. Pia lazimianeni na mwenendo huo, lazimianeni na mafunzo yangu na mafunzo ya hao. Na alkhulafa ar-rashidun wanafahamika inda ahli sunnah wal jamaa kwamba wa kwanza wao ni Abu Bakr, Abu Bakr radhiyallahu anhu, thumma Umaru, thumma Uthman, thumma Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo lazimianeni na mafunzo yangu na mafunzo ya hao. Katika kufunga mlango huo huo pia vile vile akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzuka au yenye kuzushwa, yenye kuzuka, yenye kuzushwa. Kuna yaliyozuka na kuna yaliyozushwa. Haya ni yaliyozushwa sasa, muhdathat, na yale yaliyozushwa katika mambo.
Tahadharini na muhdathat, ni ismu maf'ul, ni ismu maf'uli ya muhdatha, kwa muhdathat yenye kuzushwa, muhdathatul umur, yenye kuzushwa katika mambo. Kwa hiyo miongoni mwa aina za ataqaddumu baina yaday Allahi wa rasuli ni mtu kuvumbua rai fulani, ima kauli au kitendo ambacho kikitazamwa kwa undani kabisa hakukiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au kadhalika inawezekana kikawa kitu hicho ni katika yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa wajihi fulani, wewe ukakileta kitu kile kwa wajihi mwingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawa mathalan amefunza kwamba salatul maghribi ni rakaa tatu, wewe ukaswali nne. Hapo utakuwa umemtangulia Allah na mtume wake, kwa sababu umeleta rai nyingine ambayo ni kinyume na dini. Ukasema lakini ni kheri, kuzidisha rakaa moja ni kheri. Kheri gani? Tunamsabihi Allah, tunasoma Qur'ani kwenye rakaa hiyo ya nne, tunamsabihi Allah, tumkabiri, tutarukuu, tusujudu, kwani kuna ubaya? Hii ni rai sasa ya kuzusha rakaa ya nne, na hakuna Muislamu mwenye akili timamu anaweza kujasiri katika hili, kwa sababu ni katika at-taqaddumu baina yaday Allahi wa rasulihi, ni kumtangulia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah na mtume washaweka hivi, kwa hiyo wewe ni kufanyaje? Unatakiwa kufuata kile alichokiweka Allah na mtume wake. Hiyo ni katika idadi ya rakaa. Kadhalika katika mambo mathalan katika nida, alfadhi za shahada au alfadhi za adhana mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafundisha kwamba watakiwa useme haya na haya na haya. Kuna alfadhi 10 na ngapi? Alfadhi za adhana ni ngapi? Ha? Allahu akbar mara nne, ngapi hizo? Nne tayari. Ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, sita. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah mara mbili, nane. Ha? Hayya ala salah mbili, sio? Itakuwa ngapi hizo? 10. Na hayya ala alfalah 12 tayari hizo tayari. Halafu Allahu akbar, Allahu akbar ngapi hizo? Itakuwa 14. La ilaha illa Allah ngapi? 15. Wewe ukatafuta mingine ukaongeza juu yake, badala ya matamko 15 wewe ukaleta 16 au ukaleta 17 au ukaleta 13, ukapunguza kwenye hayya ala mbili, wewe ukaleta moja moja, hayya ala salah, alafu ukasema hayya ala falah, ukaacha kuleta mara mbili. Itakuwa umetangulia mbele ya Allah na mtume wake. Au katika maneno yake, katika zile zile ibara ziko 15, lakini ukazidisha zidisha, ukazitononesha zikawa zimetononoka, zimenenepa. Kwa mfano katika wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ukasema wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, ukaongeza nini? Sayyidana, wa huwa sayyid, na yeye ni sayyidi kweli, lakini hapa sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukileta ile itakuwa qaddamta baina yaday Allahi wa rasuli wa taqaddamta alayhima, itafakulisha dhamiri kwa wawili, kwa Allah tabaraka wa taala, wa taqaddamta alayhima. Tayeb au khata? La yustahsan, takuwa taqaddamta ala Allah wa rasulihi, umetangulia baina ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo haifai mtu asije akasema sasa lakini hii ni nzuri kwa sababu yeye ni sayyid. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana sayyidu waladi Adam, mimi ni bwana wa wana Adam. Ndiyo, yeye ni bwana wa wana Adam, lakini hapa haisemwi sayyid, hapa husemwa tu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pia haifai kuongeza abduhu, kusema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mathalan, au abdullahi wa rasuluhu, kwa sababu ni alfadhi zimewekwa kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo ukileta kitu katika ziada ya matamko haya itakuwa umeshamtangulia Allah na mtume wake. Na hii itakaifahamike kwamba kuna alfadhi za dini ni tauqifia, kuna matamko ya kidini ni yenye kusangazwa, mutawaqafa alayhi, au tauqifia ni yenye kusangaa, kwa maana imesangaa hivyo hivyo hivyo, hayabadiliki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomfundisha nani? Muadh, sio dua ya kulala, akasema wa nabiyika alladhi arsalta, yeye akasema wa rasulika alladhi arsalta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudisha tena akasema wa nabiyika alladhi arsalta. Kwa nini? Kwa sababu hili limepokewa liwe hivyo hivyo. Kwa miongoni mwa ataqaddum baina yaday Allahi wa rasulihi ni mtu kuleta rai katika mambo ya dini, hasa katika masala ya ibada, akaleta kitu ambacho sivyo kilivyofundishwa kwenye Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hizo ni ibadati za hauliya, yani zile ibada za misimu ambazo watu huziweka, na ndio maana katika tarehe 15 ya Shaabani au katika tarehe 15 ya mwezi wa Rajab na siku nyinginezo, kuna watu waliweka kitu kinachoitwa salatu raghaib, salatu raghaib, na kuna salatu ya salatu alfia.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala alipokuwa akizungumzia salatu raghaib ambazo ni rakaa mbili, akasema rakaatani mubtada'atan au madhmumatani munkaratani qabihatani, ni rakaa mbili zilizozushwa mbaya, zenye kutajwa, zenye kusemwa vibaya, haifai mtu kuzifanya. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa nini? Angeuliza kwa nini iwe hivyo na hii swala? Naam, kwa sababu qaddamta baina yaday Allahi wa rasulihi. Haya hakuyafunza Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kwa hiyo na ndio maana Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akitaja akisherehesha aya hii katika tafsiri yake akasema, wa min at-taqaddumi baina yaday Allahi wa rasulihi al-bid'u bi jami'i anwa'iha, na miongoni mwa kumtangulia Allah na mtume wake ni kuzusha kwa sampuli zake zote. Fa innaha taqaddumu baina yaday Allahi wa rasulihi bal hiya ashaddu at-taqaddum, kwa sababu huko kuzusha ni katika kumtangulia Allah na mtume wake, bali ni kumtangulia huko ndiko kumtangulia zaidi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala na maneno mazuri sana. Nani anayakumbuka? Anasemaje Imam Malik? Imam Malik rahimahullahu ta'ala kama anavyoeleza al-Imam Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam, nadhani katika Al-Muwafaqat bila katika I'tisam, anasema Imam Malik, man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khana risala, وذلك بأن الله تعالى قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kisha akasema فكل ما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Mtume sallallahu alayhi Imam Malik rahimahullahu ta'ala yeye alivyokuwa akifahamu na akisherehesha na akifafanua, anasema akifafanua aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, anasema yeyote yule atakayezusha uzushi wote ule alafu akadai kwamba huu ni mzuri, basi huyo atakuwa ameshadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika ujumbe. Na anasema hivyo Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Malik ni mwalimu wake Imam Shafi rahimahullah. Watu wote wanajua duniani kwamba mwalimu mkubwa alimfunza Imam Shafi rahimahullah ta'ala ni Imam Malik. Walaula Malik ma ghada Shafi'i wala rah. Lau kwamba si Malik kama wanavyosema wenyewe, lakini yote hayo kutanguliza baada ya Allah tabaraka wa taala kisha hawa, lakini hilo linafahamika. Kwa hiyo lau kwamba si Malik asingelitoka Imam Shafi asubuhi wala asingerudi jioni, asingekuwa Shafi kwa yale aliyojifunza kwa Imam Malik. Tunasema hivi kwa sababu mtu unaweza ukazungumza ukasema mathalan Imam Malik rahimahullah ta'ala asema kadha, alafu mtu tu akakwambia hatumtaki Malik, huyo Malik. Na haya yaliyo kutokea, niliwahi kuzungumza siku moja katika mji huu wa Tanga, ilitokea malumbano kuhusiana na swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa katika mji mmoja yafaa au haifai, na kadhi yenyewe ilianza pale Mtimbwani. Pana misikiti miwili ilikuwa, pana msikiti wa Mawa na msikiti wa Shamsia. Sasa ikawa watu wa Mawa ndio wametangulia pale, watu wa Shamsia wakaita Ijumaa yao. Wale bwana wa Kimawa wakasema haifai Ijumaa katika mji mmoja, haifai, ile ya pili ile itakuwa batil, Ijumaa yake itakuwa ni batil, haifai. Yakapigwa makelele sana, lakini sasa wakawa wanashibishana wenyewe kwenye vitabu vyao, pamoja na mambo ya kielimu, lakini matusi nao pia yalijiri baina yao. Sasa watu wa upande wenye kusema wafaa yafaa wakataja maneno ya al-Imamu al-Bajuri katika hashia yake. Al-Bajuri katika muhaqiqina, alikuwa wanachuoni wa Kishafi, anasema haya ya kuwa Ijumaa yafaa zaidi ya moja katika mji mmoja yameelezwa na mwanachuoni wa Kishafiia anaitwa Al-Bajuri. Naelewa walijibu nini watu upande wa pili? Si kwamba walisema kwamba maneno ya Al-Bajuri hayo hayajathibiti au yana udhaifu kadha wa kadha wa kadha, wakayajadili kielimu. Walipoambiwa vile tu wakaenda wakapasha ngoma zao, wakatunga kasida, wakaingia barabara mtaani, hatumtaki Bajuri, wakawa wanaimba hamtaki Bajuri. Alafu ndio ikawa tayari watu washajibu na wengine wenyewe wakafurahi kwamba hatumtaki Bajuri. Nasema haya kwa sababu wengine wakasema kwamba hatumtaki Maliki, ikawa mwimbo watu waimba kasida ya imbo, afu wakasema hatumtaki Maliki. Imam Malik rahimahullah ta'ala asema man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Maneno yamethibiti kutoka kwa Malik rahimahullah ta'ala na ameyataja Imam Shatibi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-I'tisam.
Kwa hiyo hayo inaingia katika jumla ya kumtangulia Allah na mtume wake. Kisha akaitaja aya kwamba yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati mpaka mwisho wake. Akasema lile ambalo halikuwa ibada kwa wakati huo, yani asili yake na mtindo wake halikuwa kwamba ndio ibada hiyo, haliwezi likawa ibada leo. Imam Malik amefariki mwaka 179 Hijiria, mwanzo mwanzo katika zile karne tatu bora. Sasa kama ikiwa haikuwa ibada jambo hilo katika zama hizo, itakuwa ibada leo wapi? Kwa hiyo hii ni moja katika sampuli za at-taqaddumu baina yaday Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu. Tukienda kwa mtindo huu tunaweza kusoma aya moja wiki, aya moja mwezi ukaisha. Sasa sitaki twende hivi, turudi katika matini ya aya inayosema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulie. Moja katika tarjama zake, msitangulize kitu chochote mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni msikivu mno na ni mjuzi mno. Inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni mjuzi mno. Neno wattaqullaha ni kalima shamila tashmalu kulla sharia. Ittaqullaha ni neno lenye kukusanya, limekusanya, limemeza sheria yote. Na inna Allaha sami'un alim ni ta'lil, muogopeni Allah kwa sababu Allah ni msikivu, ni mwenye kujua. Kwa hiyo jumla hii inakuja katika mlango bimathabati tahdhiri, tahdhiri lana an naqa fima nahana anhu min at-taqaddumi baina yaday Allahi wa rasuli au an nukhalifa ma amara bihi min taqwahu. Hii ni tahadhari inatolewa kwetu sisi tusije tukaingia katika yale aliyotukataza Allah tabaraka wa taala, nao ni kumtangulia Allah na mtume wake au kukhalifu kile alichokiamrisha yeye subhanahu wa ta'ala katika kumwogopa yeye. Kwa hiyo ni sami'un, si sami'un lima taqulun, alimun ay alimun bima taqulun wa ma taf'alun, alimun kwa sababu alilmu ni ashmal wa a'am min as-sam'i, elimu inaenea zaidi, inakusanya zaidi kuliko kusikia. Wallahu ta'ala muhitun bikulli shay'in ilma. Kwa hiyo aya hiyo ya kwanza imeishia hivyo, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Aya hii inasemekana kwamba imeteremka kwa sababu ya Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, si kwamba walimtangulia Allah tabaraka wa taala mtume wake, bali walikurubia kufanya hivyo. Alimamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi anaelezea katika sahihi yake kwa sanadi iliyo nzuri kabisa, hadathana al-Hasan ibn Muhammad qala hadathana Hajjaj an ibn Jurayj qala hadathani ibn Abi Mulaika anna Abdullah ibn az-Zubair akhbarahu radiyallahu anhu, kwamba Abdullah ibn Zubair amemuelezea annahu qadima rakbun min Bani Tamim ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ulifika msafara wa Bani Tamim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akasema amir al-Qaqa bin Ma'bad, amir al-Qaqa ibn Ma'bad, Mtume sallallahu alayhi wasallam mpe uamiri al-Qaqa bin Ma'bad. Waqala Umar bal amir al-Aqra bin Habis. Hao ni watu wa Najd, Banu Tamim ni watu wa Najd. Sasa walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mpe uamiri wa watu hawa Al-Qaqa bin Ma'bad. Umar anasema la, mpe uamiri Al-Aqra bin Habis, mpe uamiri wa watu hao. Faqala Abu Bakar ma aradta illa khilafi, hukukusudia isipokuwa kunikhalifu mimi. Faqala Umar ma aradtu khilafak. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu, sikukusudia mimi kukukhalifu wewe. Fatamaraya hatta irtafa'at aswatuhuma, wakabishana mpaka zikanyanyuka sauti zao. Fanazalat fi dhalika, hadithi inaendelea, fanazalat fi dhalika, ikateremka kuhusu hilo, ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Aya zikateremka hatta inqadat alaya walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum, mpaka ikafika hapo. Kwa hiyo inasemekana kwamba aya hii imeteremka kwa makusudio au kwa sababu ya mjadala uliopita baina ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu na Umar radhiallahu ta'ala anhu kuhusu ni nani awe amiri wa Banu Tamim. Hata aya inayofuatia pia vile vile Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake amelitaja hilo kwamba ulipita mjadala Na sauti zao zikanyanyuka, ikawa ni sababu ya kuteremka aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi. Kwa hiyo inawezekana yote haya mawili ni sababu ya kuteremka aya hizi. Kwa hiyo yote haya mawili pengine yakawa yametokea, watu walitarai na pia vile vile sauti zilinyanyuka. Kwa hiyo zote tunaweza kuziita kuwa ni sababu katika sababu za kuteremka mwanzo wa sura hii. Wazi? Tayib. Kwa hiyo ukitaka maelezo ya aya hizi za mwanzo, hasa aya hii tuliyotangulia kuisoma, rejea katika Fathul Bari juzuu ya 8, kwa sababu juzuu ya 8 katika Fathul Bari kwa hii maktaba ya tabaa ya Daru As-Salami, juzuu ya 8 ndiyo nini? Ndio kuna kitabu tafsir. Kitabu tafsir. Kwa sababu ndani ya Sahih al-Bukhari kuna kitabu tafsir. Kitabu tafsir cha al-Imam, ameweka al-Imam al-Bukhari, ameweka kitabu tafsiri, akatafsiri Qur'ani kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa athar, kauli za masahaba, akataja sababu nuzul, akaweka athari ndani yake. Sasa sharhi yake ni Fathul Bari, tutapata kwenye juzuu ya 8 ya Fathul Bari maelezo yanayohusiana na aya hii ya mwanzo. Kwa leo tutaishia hapa. Tutakuwa tumesoma aya moja na maelezo yaliyotangulia, maana maelezo yaliyotangulia pia yanahesabika ni sehemu katika darasa yetu, na inshallah katika darasa litakayofuatia tutaangalia aya ya pili na ikiwezekana aya ya tatu, kwa sababu aya za 18 na siku ni 30 au 29 za mwezi wa Ramadhani, basi tutakwenda kwa mujibu wa masiku yalivyo, tusibaki nyuma sana wala tusitangulie sana, maana tunataka kuishi ndani ya sura hii tu ambayo imesheheni adabu hizi ambazo tumezitaja hapo kabla. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambihi katika watu kufanya istihzai na wanachuoni kwa ilmu walionayo, yaani mfano kama Albajuri anachofanya istihzai ni kile alichokitoa katika hukumu, mfano baada ya istinbat akatoa, alafu mtu akaja kufanya istihzai kile alichokisema katika, sio yeye kama yeye, sijui sheria na.
Bila shaka mtu kufanya istihzai, kumfanya istihzaa mwana wa chuoni, kadhalika kile alichokisema, hapa pana mambo mawili: kumfanya istihzaa alim min ulama almuslimin, hii ni kabira katika kabair adh-dhunub, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lama li'alimina haqqahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi yule ambaye hamuhurumii mdogo katika sisi, wala si katika sisi yule ambaye hamuheshimu mkubwa wetu, wala si katika sisi, yani si katika watu waliokuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ambaye hajui kwa mwanachuoni wetu heshima yake, yani akamvunjia heshima mwanachuoni kama yeye, anakuwa amefanya kabira katika kabair dhunub, wal billah. Ama kukifanyia istihzai kile alichokibeba, yukhsha alayhi, tegemea na kile alichokuwa amekisema. Kama mathalan ametaja aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hatutaki maneno yako hayo, toa maneno yako hayo, uongo huo unaozungumza, yukhsha alayhi al-kufr. Ikiwa isipoangaliwa anaweza kuingia katika kufr, wal billah. Kama amezungumza maneno ya kawaida lakini anamfanyia ihana, bila shaka itakuwa amefanya kabira katika kabair dhunub, moja katika madhambi makubwa. Na kukifanyia istihzai kile anachokisema, kama ikiwa ni Qur'an, inna kafainaka almustahzi'in, kama ni Qur'ani au ni sunna, bila shaka inafahamika hukumu yake, yukhsha alayhi. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Kwa hiyo kama hapo al-Imam al-Bajuri katoa fatwa kwamba yafaa kadha kwa masalihi kadha, mtu anasema hatumtaki Bajuri, itakuwa hiyo ni hawa muttabaa, na siku zote ahlul ahwa ndivyo walivyo. Naam, nadhani tutakuwa tumefika mwisho wa darasa letu kwa leo, itatosha. Inshallah katika darasa nyingine tutafuatia tutaangalia fawaidi nyingine, aya na faida zake zilizomo katika aya hii. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.